Believe that my friend can make me higher. My friend can make me perfect, but nothing. Nilivyokuwa mtoto
Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda katika jina la Yesu na ninawasalimu. Wana kwaya, msinishangae. Mimi nimeteuliwa na Mungu, ni mteule wa Mungu, ni nabii wa baadaye, ni mtoto mdogo. Mungu ameona anichague niko kadogo kama hivi, miaka 8. Mungu alikuwa anachagua kama 12, anacheza na watoto wa miaka 12. Kama anichague mimi mtoto mdogo. Watoto wa hivi unaweza ukakuta wanaona aibu, kimwambia nenda kahubiri, mimi naogopa, yaani anatetemeka. Akisema Bwana Yesu asifiwe mama, unamwona na machozi yanatiririka. Bwana Yesu asifiwe. Anashika hata maiki inaweza ikadondoka. Ila mimi Mungu amenipa ujasiri, naishika maiki kwa nguvu na ninalitangaza neno lake kwa watu wakubwa namna hii. Mtumishi nihubiri au? Bwana Yesu asifiwe. Mimi somo langu nimelikalilia tu kichwani. Somo linahusu ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumekuja kwa ajili ya ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Weka hapo na nini? Biblia nitaichukua. Somo linasema ukombozi. Mungu alimchukua Musa. Aliona wana wa Israeli wanavyoteseka, wanavyomlilia Mungu. No. Walikuwa wanateswa na Farao lilikuwa linawatesa mno. Lilikuwa linawaumiza, ila wanamuomba Mungu. Ye Farao anasema, Mungu wenu atawasaidia nyinyi, mpaka sasa hivi bado mko kwenye mateso. Hamniwezi mimi. Mimi nikitaka kusema kitu nitasema. Farao akapigwa mapigo 10, bado hakusikia. Alisema muache mafugo yenu. Wakasema hamna, tunataka tuondoke na mifugo yetu, hatuachi kitu. Tukiacha watoto wetu mtawatesa. Kwa hiyo wote tunaondoka, tunahakikisha hatujaacha mtu. Farao likasema sasa nyinyi ni wajinga. Lakini wana wa Israeli hawakuwa na shida, walimwomba tu Mungu. Japo utapitia mateso ukiwa na Mungu, utapitia mateso utake usitake. Kama unajua au haujui,
niliambiwa
basi mateso utapitia ukiokoka. Lazima, yani hauwezi ukaacha. Ila bwana, ule mwimbo wa Baba Mwasasu unasema hivi, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Amina. Usishangane, mimi ni mtumishi. Sio kama mimi nyie mnavyoniona hivi, ni kama mtumishi anayewapa chakula. Sio matani. Ninachokiongea madhabahuni nishakiongea kwa mchungaji Simon kutoka nilikotoka. Nimeshahubiri. Mimi hadi shuleni kwetu ninawakusanya watoto, ninaweka karibu yangu hivi, ninawapa chakula cha kiroho wamjue Mungu. Mimi ukinishangilia ukaniwekea kishingo upande, Mungu atakuja kuangalie kwanza, akupime kwanza, akuangalie wewe unasoma wapi kwanza, akuangalie akili yako hivi ikoje. Haijulikani wewe ni babu, wewe ni bibi, wewe ni mama, wewe ni, haijulikani. Atakupima kwanza na kukuangalia, kisema huyu nakuja kumpa mapigo kama ya Farao. Tena Farao yaache. Amina. Unaona manabii wa zamani Bwana Yesu asifiwe. Unaona manabii wa zamani walivyokuwa wanamheshimu Mungu. Si unaona? Walikuwa wanamheshimu Mungu. Kwa maarifa yao hawamwachi Mungu. Kwa hiyo na sisi tunatakiwa tuwe kama manabii wa zamani. Tusidharauliane wapendwa. Watumishi wa Mungu, tusidharauliane, tusionane wabaya. Tupendane. Tumwombe Mungu atupe upendo wa agape. Leo ni siku ya mwisho. Kwa nataka siku za katikati na niwahubirie, ila Mungu ametaka leo na leo imetimia. Sasa ninashika mic na kuwahubiria. Ngoja niombe, sijamkaribisha kwanza Roho Mtakatifu. Tufumbeni macho wote. Asante Roho Mtakatifu kwa kunishika mkono wako. Asante kwa kunipa kibali hiki mpaka nimefika mahali hapa madhabahuni pako Bwana, ili kuwapa chakula watoto wako Bwana. Wanasubiri chakula Bwana, niwape chakula Bwana. Bwana ukanipe upako, mafuta ya upako ya kutoka kwako Bwana, sio yale ya kidunia. Basi ukanipe upako wako wa rehema na wenye nguvu, ishara yako na miujiza yako ikafanyike Bwana, miujiza yako ikaonekane Bwana mahali hapa Bwana mwenye uweza, Bwana mwenye nguvu, ninakuomba Bwana ukafanye miujiza, ishara zako zikajulikane kwamba wewe ni Bwana, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka kuu. Wewe ukisema ndio, hakuna kusema hapana. Ukisema hapana kwa jambo lolote, hakuna mtu atasema ndio. Basi Bwana, ninakukaribisha kwenye ibada hii, ninapenda kuwapa chakula chako Bwana kitamu kilicho cha kiroho Bwana. Ninaomba nguvu zako zikatawale, nguvu yako ikaonekane mahali hapa. Ninakuomba na kushukuru, najua utatenda, maana wewe ni mtendaji. Ulisema huwezi ukachelewa wala huwezi ukawahi, ni wakati wowote utautenda. Ninakuomba na kushukuru, najua utatenda, wewe ni mwenyewe. Nakuomba na kushukuru, amina. Yesu asifiwe. Ona watu tunapoa. Ona hapa mhubiri akipiga naamka hadi mapepo yanadondoka. Mimi ni mtoto mdogo, msimuone hivi. Huyu yani huyu atakuja ampige shetani. Kwa hivi kwa namna hii anashika mic hivi. Hata wewe ni mtu mzima, jiulize. Hata kama ni kijana, jiulize. Mtoto mdogo namna hii anashika mic, ni mdogo, akija kwa mkubwa atamfanyaje shetani? Hata shetani yeye mwenyewe ajiulize, yeye mwenyewe na akili zake mbaya, yeye mwenyewe anamjua Mungu, afu anawapoteza hivi, ana akili ya timamu? Sije nikamtukana shetani bure kwenye madhabahu ya Mungu. Shetani ni mjinga, ana akili, hajielewi. Yesu anajielewa kabisa na anamjua Mungu kisaikolojia tena vizuri. Kwa nini asotangazia injili jamani wapendwa? Kwa nini anaweka wivu mbele za Mungu na Mungu hapendi? Nimwambie nani? Kabisa. Kwa nadhani niwaambie, nikadhani nyie pia mwambiwe na nani? Mwambiwe na nani? Roho Mtakatifu atawasemesha nyie wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapendana kabisa. Mimi nawapenda kiupendo wa dhati. Upendo wa agape umesambaa mwilini mwangu. Nampenda pia Mungu. Nimeokoka. Kwa majina kwanza nijitambulishe. Kwa majina ninaitwa Prince Bless Eliakim Wambura, ambao hawanijui. Bwana Yesu asifiwe. Mmeshanijua? Hapa nikianza kutoka nitaanza kusema, Prince unajua kuhubiri? Mimi najua tu, na sitaki kuliongea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu.
Nikiwaambia watu kwamba leo nahubiri, wakasema please acha uongo bwana, leo nahubiri. Wakakaa kimya, wakasema hamna, huyu mtoto anatudanganya. Sasa limetimia na limeonekana. Mimi nilikuwa nasema hakuna shida, mimi shetani anisumbui, mimi Mungu akinipitisha kwenye kama tuliona Ayubu alivyopita mateso, kwenye mateso Mungu na shetani walivyokutana. Tuliona Ayubu alivyopata mateso ila kumwacha Mungu. Na sisi watumishi wa Mungu tuwe kama Ayubu. Hapo ungeshashikwa na mateso. Sasa unasema hamna. Hamna Mungu. Mungu kumbe unaonea bora hata shetani. Unamuona shetani kidunia anakupa majumba mazuri, unamtamani na wewe, unaona mademu anatembea wazuri, unaanza kuwatamani, unaona wanaume wazuri. Hey, hey. Nakwambia hujawahi kupata moto. Nakwambia hujawahi kupata dhambi. Ukienda